Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi endelea vizuri kabisa na maisha. So siku ya leo nakuletea update hii hapa inahusiana na sakata la Koffi Olomide kuingia Dar es Salaam Bongo Tanzania. So ujio wa Koffi raundi hii hapa ni kwamba ameletwa na mwanadada The African Princess, namzungumzia NANDY, ambapo kitu ambacho amekifanya Koffi kwa namna moja au nyingine hatujajua, lakini inawezekana kwamba kikawa kimemkera kwa namna moja au nyingine mwanadada NANDY, kwa sababu Koffi ameonekana akimsifia sana Diamond Platnumz. So tunavyofahamu ni kwamba kama unavyojua ni kwamba NANDY tunaweza kusema kwamba yupo katika ushindani mkubwa sana na baadhi ya wasanii kutokea pande za WCB kama vile Zuchu. Ni kwamba wamekuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sana kuanzia mafanikio yao, nomination, subscriber, views wanaopata katika video zao za YouTube na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumemwona NANDY akiwa ana make moves, akiwa ana make moves kubwa, akiwa anafanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania. Na pia Zuchu naye pia anakuja kwa spidi kali sana kwa support kubwa sana ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo always ni kwamba ushindani huwaga unaletaga changamoto, unaleta chachu, game izidi kwenda mbele. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ambapo ukitazama ni kwamba Zuchu alifanya kazi na Joeboy, NANDY pia akafanya kazi na Joeboy, pia vile vile ni kwamba Diamond akafanya kazi na Koffi Olomide mwaka jana. Ngoma inafahamika kwa jina la Wana, ni ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka leo hii. Na pia the same pia ni kwamba NANDY naye pia amemkaribisha Koffi Olomide Tanzania na ameingia hapa, ametua siku ya jana, na inasemekana kwamba wawili hawa bwana wana kazi wanataka kufanya, yani kuna project wanafanya, kuna ngoma itatoka kati yao, na tumemwona Koffi akiwa nyumbani kwa NANDY wakiwa wanapika, wanacheza mziki na vitu vingine kama hivyo. Na tunajua kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni official kabisa kwamba tumefahamu kwamba NANDY ndiye aliyemleta Koffi Olomide, kama sio vile kama watu walivyokuwa wakidhania kwamba Koffi amekuja Bongo, ameletwa labda na Clouds kwa ajili ya kuperform. So ni kwamba ujio wa Koffi ni kwa sababu ya NANDY, na NANDY alienda kumpokea pale airport, na waandishi wa habari ambao walikuwepo katika eneo lile ni kwamba walikuwa wakifanya interview au wakimhoji Koffi maneno mawili matatu. Japokuwa Koffi hayuko vizuri sana katika kuongea Kiingereza, lakini alijitahidi kuelezea mambo mawili matatu kwa waandishi wa habari. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Koffi mwenyewe alizungumza wakati baada ya kufanya mahojiano mawili matatu pale, Koffi aliamua kuzungumza akasema kwamba kitu kingine ambacho nataka kusema ni kwamba nataka nimpe hai rafiki yangu Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho ndipo hapo sasa waandishi wakaanza kumuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na Diamond, wakamuuliza kwamba unazungumziaje ngoma ambayo mmefanya na Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwa ni ngoma moja kubwa sana. Koffi akasema kwamba haikuwa, sio kwamba ilikuwa, bado ni ngoma kubwa. Kwa hiyo akasema kwamba je, unaizungumziaje? Akasema mimi naweza kusema neno moja tu, no comment, ile ngoma ni wa. Akaondoka. So hicho ni kitu ambacho alikuwa akizungumza pale Koffi Olomide. Alijitahidi sana kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza, kama unavyofahamu kwamba Koffi hapendi sana kuzungumza Kiingereza, anaongea sana Kifaransa. So hicho ni kitu ambacho kimehappen, lakini siku ile wakati anapokelewa inaonyesha kabisa kwamba Koffi anamuadmire sana Diamond Platnumz na kusita kuzungumza hilo mbele ya NANDY the African Princess. So hicho ndio kitu ambacho kilicho happen. So comment zimekuwa ni nyingi, video hiyo imesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanazungumza maneno tofauti tofauti, lakini muda wote huo wakati Koffi anazungumza hivyo na kumpa sifa Diamond, yeye NANDY alikuwa yuko katika attitude nzuri tu, alikuwa akitabasamu na kucheka muda wote. So kuna baadhi ya page wameandika kwamba NANDY hapo anaonekana anacheka basi tu, ila kinamuuma. Just imagine ametumia gharama zake kumleta mtu alafu anamsifia mtu mwingine mbele yako. Hiyo ni moja kati ya page maarufu tu hapa Bongo imeandika hivyo caption baada ya kuposti video hiyo. So comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hilo, ambapo huyu hapa anafahamika kwa jina la Fatuma Isa 55 moja ameandika kwamba usipende kumsemea mtu hivyo, ni zana za zamani na ni dhambi sana. Yaani ukimzungumzia mtu ni mbaya, maana huna uhakika. Huyo amecomment hivyo. Kuna mtu amesema kwamba Mopao anakuambia usiongee sana, sema tu wa. Walijua unalijua balaa lake.
Kuna mtu hapa anaitwa Cappuccino ameandika kwamba mbona kipindi alitemwa na Mondi na alimsifia NANDY tena Wasafi humo humo ule Wasafi humo humo au ile hamkuiona. Ni kwamba kipindi alivyoletwa na Diamond inasemekana kwamba pia Koffi alimsifia NANDY pale pale Wasafi katika studio zao. Naam, kuna comment nyingine hapa. Huyu hapa anaitwa Celeb Michael ameandika kwamba kamsaidia Chibu kumlipia Mopao nauli tarehe 30, mtamuona Mopao kwenye tamasha la Tumewasha Tour na Tigo. So kuna mtu amesema kwamba kuna uwezekano kwamba ujio wa Mopao Tanzania kuna mchango wa Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Kama mnafahamu vizuri ni kwamba Wa ya Diamond Platnumz bwana ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na watu wanaikubali. So mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri na kutokana na hilo basi kumbuka tu kwamba tarehe 31 kuna tamasha lile la Tumewasha Tour na Tigo la Wasafi, ambapo katika tarehe hiyo bwana, so kutokana na hilo basi inawezekana kwamba kuna mchango mkubwa wa Diamond Platnumz kwa Mopao kuingia Tanzania. Labda sasa hivi wanafanya kazi kwanza na NANDY, baada ya hapo siku zinavyozidi kwenda labda tutamuona inasemekana kwamba tunaweza tukamuona pia Mopao akiwa katika stage ya Tumewasha Tour ya Wasafi. Itakuwa ni idea moja kali sana, ni idea nzuri. So all in all tunaweza tukasubiria kuliona hilo, labda linawezekana likawa na ukweli wowote. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani kuna shida gani wewe naye una roho mbaya hadi shetani anakushangaa. Huyu anaitwa Malaika Josephina ameandika hivyo. So kuna mtu hapa anasema kwamba inauma ila itabidi azoee. Huyu anaitwa Real Daddy ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba msigombanishe watu, kila mtu ana nafasi yake. Kuna mtu anasema kwamba NANDY haya hana hayo bwana, Kapole na yupo very appreciative. Huyu anaitwa Chimami 67. Kuna mtu hapa anasema kwamba hana uchoyo huo dada wa watu. Huyu anaitwa Kaylee amecomment hivyo. Kuna mtu amesema kwamba shida ya wewe. Huyu mwingine amesema kwamba hata sura yake inaonyesha NANDY anacheka meno tu sio moyoni jamani, au makengeza yangu. Huyu anaitwa, huyu ni Bruce Africa fan ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wataelewa tu. Huyo ni Peter Parker ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kina kujaga kicheko fulani hivi cha maumivu, si ukimwangalia NANDY vizuri utakiona. Huyo anaitwa Popman TZ. Lazima waelewe tu. Huyo ni Neema Wimana. Kuna mtu anasema kwamba no comments wa haya sasa Diamond Platnumz kwenye wa amebebwa na KOFII OLOMIDE. Tusubiri, je NANDY atabebwa na Clouds? Ameandika hivyo. Huyo ni Baby na Official. So kuna mtu amekuja tu ameandika Simba baba lao Jose, huyo anaitwa Joseph Fons. Kuna mtu amesema kwamba NANDY kwani anaelewa wanachoongea hapo, ameuliza hivyo, nimeuliza tu. Huyo anaitwa Emmanuel Silayo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba haina namna, nyimbo ya Wa ni kali sana, acha tu NANDY acheke aliye, haina namna. Huyo anaitwa Kimaro Martin 9. So ni kwamba comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu akiwa anazungumzia kitu chake. Sasa je, wewe ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue nzima ya NANDY kamtoa Koffi Kongo kamleta ili afanye naye kazi, na pale walipofika tu airport ni kwamba Koffi akaamua amsifie Diamond Platnumz na kumpa hai na kusema kwamba Wa bado ni ngoma kali. No comments. NANDY alikuwa akicheka kwa wakati huo, na ukumbuke tu kwamba NANDY anasapotiwa sana na Clouds, na Clouds ni media ambayo kidogo kama vile ina ushindani mkubwa sana na Wasafi ambayo iko chini ya uongozi wa Diamond. Weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.